Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema nyingine ambayo Mungu ametujalia kukutanika mahali hapa, na ninaamini kwamba asubuhi ya leo umekuja mahali hapa kwa imani ukitarajia kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Na kama unalo taraja la namna hiyo, si jambo baya tukipungiana mkono namna hii asubuhi ya leo kama sehemu ya kusalimiana. Haleluya! Haleluya! Kwa naomba twende tukaangalie neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 23 mpaka ule wa 25. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 23 mpaka ule wa 25. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 23 mpaka ule wa 25. Biblia inasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Nirudie. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa imekaribia. Kichwa cha ujumbe wa somo la leo nimekiita au kinaitwa Lijue Ungamo la Tumaini Letu. Lijue ungamo la tumaini letu. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wa siku ya leo. Lijue ungamo la tumaini letu. Maandiko haya tuliyosoma siku ya leo ni maandiko ambayo yanajionyesha waziwazi kwamba yametulenga moja kwa moja sisi waaminio. Haya maandiko hayajalenga watu wasioamini, bali maandiko haya yamelenga sisi tunaoamini habari za Kristo. Ambapo kwenye kifungu hiki tulichosoma ambacho kina mistari mitatu kimesheheni mambo makuu matatu kwa jinsi nilivyoangalia. Jambo la kwanza Tumaini letu. Lakini jambo la pili ni kuangaliana na kuhimizana. Na jambo la tatu, kutokuacha kukusanyika pamoja. Hayo ni mambo makuu matatu ambayo yamo kwenye hicho kifungu cha maandiko ambacho kina mistari mitatu, na kila mstari ukiwa una mkazo wa jambo moja moja. Lakini kabla ya kuendelea mbele, naomba kwanza nifafanue maneno haya yafuatayo. Neno la kwanza ambalo ningependa kulifafanua ni neno linaloitwa tumaini. Neno tumaini. Nilipoangalia kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la pili la mwaka 2004, neno tumaini wamelitafasiri kwamba moja ni kuwa na tamaa au matarajio ya kupata kitu au kufanikiwa. Ile tamaa, kuna tamaa mbaya na tamaa njema, na lile taraja la kupata kitu au kufanikiwa, kwa mujibu wa kamusi hiyo ina maana ya tumaini. Lakini jambo la pili, wakifafanua neno hilo hilo, ni fikra ya uwezekano wa kupata mradi fulani. Fikra ya uwezekano wa kupata mradi fulani, kwamba natumaini nitaanza au nitaanzisha mradi wa kufuga kuku, ng'ombe, nguruwe. Hilo nalo tumaini kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili. Katika kuliangalia kibiblia, ambayo ndo nataka tafasiri hii tuende nayo siku ya leo, neno tumaini kibiblia ni kuwa na imani ya kutimia kwa ahadi za Mungu au kuwa na imani ya kupokea ahadi za Mungu. Ile imani ya kutimia kwa ahadi za Mungu, yani kuwa na uhakika wa kutimia kwa ahadi za Mungu, ndiyo ina maana ya tumaini, au lile taraja la kutarajia kwamba yale ambayo Mungu ameahidi yatatimia. Kibiblia hilo ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ambalo napenda nilitolea ufafanuzi kidogo ni neno ungamo. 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 Kamusi ya Kiswahili sanifu toleo lile lile nilokuja kulieleza mwanzo, ni neno linalotokana na neno ungama lenye maana ya kubali ukweli wa mambo uliyoyafanya au kiri. Unapokubali mambo Fanya au kakiri, ina maana tendo hilo ni ungamo, umeungama. Kibiblia limetumika hapo kwenye mstari huo likiwa na maana ya kukiri au kukubali ukweli tunaouamini katika Kristo. Neno hilo ungamo lililotumika kwenye mstari tuliousoma limeandikwa likiwa na maana ya kukiri au kukubali ukweli tunaouamini katika Kristo. Yale tunayoyaamini, yale tunayoyakiri katika Kristo, unapoyakiri hilo ni ungamo, kwamba unakiri juu ya ukweli fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kichwa cha ujumbe wa leo kinaitwa Lijue Ungamo la Tumaini Letu. Je, tumaini letu kuu ni nini? Tumaini letu ni lipi? Ningeweza kupata watu 10 hapa nimuulize kila mmoja. Inawezekana kila mmoja angeweza kujibu jibu lake, na mwingine labda angeimba wimbo cha kutumaini sina. Lakini je, tumaini letu ni nini? Naomba tu niseme kwamba ni ukweli usingopingika kuwa katika imani yetu ndani ya Yesu Kristo yapo mengi tunayoyatarajia, lakini tumaini letu kuu katika Yesu Kristo ni lile la kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndilo ambalo ni tumaini letu kuu. Tendo la kurudi kwa Yesu Kristo, hilo ndilo ambalo ni tumaini letu, ambalo Biblia inasema tulishike sana lisigeuke. Yaani kwa lugha nyingine, hata ungehojiwa mara 100 kwamba je, Yesu atarudi tena, kama Mkristo, kama unayemwamini Kristo, lazima uendelee kukiri hivyo kwamba Yesu Kristo atarudi. Hilo ndilo tumaini letu kuu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unasema umeokoka lakini hutarajii kwamba Yesu atarudi, inabidi ujiulize imani yako mara mbili mbili, kwamba sasa upo hapa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kama Yesu hatarudi tunahangaika na mambo gani? Kwa nini tujitabishe kwa kufunga na kuomba? Kwa nini tujitabishe katika mambo kadha wa kadha? Lakini ukweli ni kwamba Yesu Kristo atarudi tena mara ya pili kama alivyoahidi katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikukumbushe kidogo maandiko Ahadi hiyo ya kurudi kwa Yesu. Hebu tuangalie Injili ya Yohana sura ile ya 14. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Naomba niishie hapo mstari wa 3. Hii ni ahadi ambayo Yesu Kristo aliahidi wakati anawaaga wanafunzi wake kwamba jamani, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningewaambia. Na ninachokwenda ni kwenda kuandalia mahali, lakini baadaye nitakuja niwakaribishe pale nilipo mimi na ninyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana mwingine akajiuliza, akaendelea kupata minong'ono moyoni mwake kwamba hii Bwana si waliahidiwa wale mitume tu. Naomba nikueleze kwamba, au izingatiwe kwamba ahadi hiyo haiwahusu wale mitume tu, bali inatuhusu na sisi tunaomwamini leo. Yesu Kristo kule anaendelea kutuandalia makao, japokuwa makao yenyewe yalishakamilika hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na ukisoma sura ya 17 mstari wa 20, wakati Yesu anawaombea wanafunzi wake, na kazia hapo ili ujue kwamba ahadi hiyo inatuhusu sote. Yohana sura ya 17 mstari wa 20, Yesu anasema, wala si hao tu ni waombeao, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Aha. Kumbe zile ahadi alizozitamka na maombi aliyoyaomba kwenye sura hii ya 17 sio kwa ajili ya wale tu, bali na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao ambao ni sisi. Lakini mstari wa 24 anaendelea kupigilia msumari, anasema Baba, mstari wa 24, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo tamko la Yesu Kristo, kwamba wale wote wamwaminio siku moja wakae makao mamoja na Yesu Kristo, ili tuone utukufu wake jinsi ulivyo. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tumeahidiwa siku moja kuishi pamoja na Yesu Kristo, kumuona kama alivyo na kuyaona live makao ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Mara ya pili kutatanguliwa kwanza na unyakuo, ambapo Biblia inasema tutakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, lijue tumaini, lijue ungamo la tumaini letu. Na nimesema tumaini letu kuu ni tendo la kurudi kwa Bwana Yesu. Na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi wa 18 umeeleza waziwazi jinsi ambavyo Yesu Kristo atakavyolinyakua kanisa na hatimaye kwenda kumlaki mawinguni. Na katika kuandika kwake Mtume Paulo anatuasa tusije tukawa kama wale wasiokuwa na matumaini. Kwa lugha nyingine, sisi wenye matumaini hatuna mashaka juu ya unyakuo, kwamba ipo siku moja ambapo kufumba na kufumbua wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja twende kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Nimesema imeandikwa kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi wa 18. Hilo ni taraja letu, hilo ni tumaini letu, kwamba tuko mahali hapa hatupotezi muda. Kama ukifa kabla Yesu Kristo kulinyakua kanisa, iko siku utafufuka.